To mand kende
Na leo sitaki niongee mingi. Unajua siku hizi tuko serikali, sitaki niongee propaganda mingi.
mand kende
Ndio hiyo
bwana dhi gone koko kocho ing'e ni kon media.
Wacha leo niongee kidogo. Niko na mambo ngapi?
mawili
Niko na Raila ya Raila Amolo Odinga. Hii mambo ya kwenda AU. Mimi kama Engineer Kevin na support Raila Amolo Odinga pate AU. Because Raila Amolo Odinga ameteseka sana.
na kafinywa
Hapa Kenya kuna wakora waliungana pamoja, hawakutaka Raila angie akuwe president. So wale wazungu walijua Raila ndio kiongozi mzuri, wacha aende afanye kazi wapi? Huko Ethiopia. Ndio mtajua huyu Raila anaweza toa Kenya from point A to point B.
from nowhere to somewhere.
Because hii kazi ya AU msione hii kazi. Hii kazi ya AU msione hii kazi ni kazi kidogo. Hii kazi ni kubwa. Raila akipata Kenya itakuwa na mafaida mingi sana.
Mr. Engineer, can you just take one question from
Ah, wewe tulia bwana.
Hizo itaharibu time. Hizo itaharibu time bwana.
come?
Ah, speaker hizo.
Jogi to nyalo bedo adier nikech ne gin nitie gweth biro ka. Jogi nyalo bedo adier.
Mheshimiwa Spika, achana na Tolbaga nywele sauce. Mheshimiwa mbunge mwenzangu, umesema wazungu ndio walikataa Raila Odinga asikuwe president. Na African Union mahali Raila Odinga anaenda, ni nani huwa ana control?
Ere gi jogi.
Sisi Kenya hapa saa hii hakuna kitu tunajificha. Hatufichi kitu. Wale wazungu wa Amerika ndio walikataa Raila hawezi kuwa president. Kupitia hii ambassador, hii mama alikuwa hapa mjinga, hii alikuwa hapa. Hao ndio walikataa Raila hawezi kuwa president. Na wakora waliungana hapa Kenya hapa wadogo wadogo wale wadosi walikuwa wanasema hao ni biashara, sio watafanya biashara gani hapa Nairobi.
Wanasema Raila dikteta
Speaker, hizo point of order.
na wazungu ndio madikteta.
So mimi nataka niwaambie sisi kama Wakenya tuungane pamoja support Raila Amolo Odinga apate AU.
Kabisa.
Hey you
Nataka ya
Question ni mingi bwana.
Speaker, hizo question itamaliza.
Unajua.
Ita waste time bwana.
Amesema Raila akipita AU Kenya itasaidika. Raila alikuwa mkubwa wa infrastructure Afrika mzima.
boss, ulete TV hapo kwa microphone hapo pia wewe.
Kenya ilisaidika aje akiwa mkubwa wa infrastructure wakati wa uhuru?
Wacha nimjibu. Huyu jamaa rafiki yangu sana, yeye ndio ako mbele sana anapiga Raila Amolo Odinga hapa. So hiyo swali yako my friend, Raila kwanza wakati alikuwa minister wa roads, hii barabara yote ya Kwenye kwenda huko kwenye barabara ya Thika Road, si ni Raila ndiye alitengeneza? Hiyo Raila ndiye ametengeneza. Hii barabara ya Kenya imechorwa yote hii ni ya Raila. Hakuna barabara nyingine ambayo imefanya bila Raila. Hata hii ya corridor hizi mnaona hapa ni Raila. Raila alipitisha vitu mingi wakati alikuwa huko. Hiyo kazi ambayo unasema alipitisha vitu mingi. Barabara inaundwa sasa Afrika, Raila ndiye amefanya. Wacha nimalize ya mwisho. Hii mada ilisemwa hapa hii ya mwisho. Hii ya ilikuwa ya gani? Hii ya mwisho nani alisema hapa? Wacha niwaambie. Hiyo mada nimesahau. Hii ya mwisho imesemwa hapa. Wacha niongee tu yangu ya Natembeya.
Raila kubeba mkono wa watu.
Wacha niwaambie. Natembeya hapa Kenya my friend, wacha kudanganyana. Unajua heri tuseme ukweli. Hapa Kenya saa hii wale wanapinga serikali, mkuje na ile mtu yenu ambayo mnasema hii ndio ambaye atakuja compete na Ruto. Because saa hii nasikia mnabweka kama Gen Z. Ati Gen Z watakuja kutoa ati Ruto. Na muona kiongozi ambaye atakuja kukaa na Ruto akuwe president, atoe Ruto kama ni president. Sasa Natembeya ndi governor, hata kwanza governor second term atarudi.
Time bwana.
Hatarudi, acha nimalizie. Wacha niwaambie, Natembeya second term yake atarudi. So leteni candidate ambaye atakuja kusoma na William Samoei Ruto.
Wewe. Wewe.
Hivi vile mnaweka weka hapa, bado mtakuja kulialia tena hapa. Because tutawanyorosha asubuhi na mapema. Thank you.
Hiyo mambo yanatembea hapa.
Siku hizi unapea mpaka brother yako.
Asante sana Mr. Speaker. Ninachangia mada ya Matiang'i. Wakenya tusidanganyane. Matiang'i akuwe rais hapa Kenya for the first time, avai for the first time na akuwe hivyo, aong'oe Ruto. Munaota mchana kabisa. Ruto is stronger than Matiang'i, my friend. Ruto.
Ataendelea kwa sababu huwa anaangalia wale ambao anabishana nao ni wazito na hata agent yao.
Wewe ongea kama uko tuani bwana, unasema nini kama uko kwako?
Endelea, ni kazi yako hiyo.
Unaongea kutetemeka, sema.
Namba 2, mambo ya AU. Ati mtu anasema baba anaenda kuanguka, ni nani huyo? Na wewe ni Mkenya.
Kwani mimi ni Uganda?
Unalala hapa Kenya na bado unasema baba anaenda kuanguka.
Wewe angalia huko.
Hii kiti tunachukua. Ni tayari ameenda. Hii tunaweka tu, ikitupita tu inatupita kidogo, lakini imani yenye iko ni kwamba baba anaenda kupita.
Unahubiria, unahubiri ama wewe ongea kitu baba nini kupinda hapa?
Anaipata hii. Hiyo hii ni hakika. Sasa unatoa maoni gani? Kuja wa address. Sasa tusahau mambo ya kwamba Raila anaweza anguka. Maana tangu aanze siasa hajawahi shindwa.
Kolomani. Niko hapa. Tangu
Aanze kupiga siasa hapa Kenya hajawahi anguka. Sasa hii AU pia ashindwe.
ati Raila.
Raila hajawahi shindwa. Mbarikiwe.
Sawa.
Haya, members, haya, nataka kuwaweka sawa. Tuna hii mada ya Natembeya inasema hivi: juzi wakati Kimani Ichung'wah aliongea wakiwa Trans Nzoia, mambo ya Bungoma kwa matanga ya mama ya Wetangula.
Ang no neni okichumano. Okay.
Tangu hiyo siku Ruto anajaribu kuavoid kutembea na Kimani Ichung'wah. Sasa ndio unaulizwa, Kimani Ichung'wah anajaribu kumalizwa kisiasa ama namna gani?
Sasa
Ukikuja kuanza kuongea vitu zingine, I'm going to take the microphone.
kweli.
Number haya, we number one, we number two, number three.
Eh,
Number one, faster, faster, 3 minutes.
announcement mane ya bwana.
Oh.
Oh,
Si lazima wamama waongee, si lazima.
hii hapa tutaki wa mama.
Wamama wanaongea hakuna.
Wa mama waongee kwa nyumba.
Naitwa Kagikuyu godha tena na nikugodha kugodha.
Kolomani.
Lazima tugodhe.
Usinipe yako hata namba.
Mimi nataka niseme hii mambo ya Ruto.
Ha? Pako namba.
Nataka niseme hii mambo ya Ruto venye anatesa watu hii Kenya. Ruto anatutesa. Mimi hata siwezi ongelea mada ingine. Mimi ni Ruto tu. Ruto, ni high time umeamua sasa kutesa Kimani Ichung'wah. Na yeye ndio alikuwa anakufa na wewe. Kimani Ichung'wah alikuwa na.